Video haiko ya Bakongomani, video ni ya Batanzania, lakini kuna imoya maneno yenye tutaenda kulogota emo, afu tuendelee kumotiver bajeunes yetu. Tufate hii video kwanza, ndio tutacommenter baadaye.
Ndege nimekaa kwanza, nimerelax, wamenipa chai, wamenipa uji. Kaja binti moja kanifuta jasho, akaniambia relax, angalia mandhari ya Iringa. Nikajua, akazunguka mara tatu hapa, moja, mbili, tatu, akaambia hii ndio Mount Royal, tumezunguka juu hapa. Ah, tajiri yuko vizuri. Niache ndugu yangu, mambo yangu mazuri. Huyu ni bosi wangu, haniachi vivi. Kaja, ah! Tajiri. Umepoa baba, umepoa. Niliwaambieni watoto wenu mwalete hapa. Ah! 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 Mtu wa maana kabisa. Mungu akupe maisha marefu. Unatujali sisi wa Tanzania. Hakuna mwingine unayemjali zaidi yetu. Wewe ungeamua kwenda kuwekeza nje ya nchi, nani angejua? Lakini umewajali wa Tanzania ukasema hapana, natekeleza ilani ya CCM ya Chama cha Mapinduzi, nawekeza nyumbani Iringa.
Tunamuunga Mama Samia.
Tunamuunga Daktari Samia Suluhu Hassan mkono katika Royal Tour. Walisema utalii unaenda na accommodation. Accommodation hizi hapa. Mmeona wazungu nimewaonyesheni, wametoka Norway, wamekuja kupumzika, wamelala wapi? Wamelala wapi? Hapa. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Niko na mwekezaji mtu wa maana. Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda, uchawi, UTI ikae mbali bosi. Pumzika tajiri yangu, pumzika. Niko hapa, nimejaa hala. Poa. Baba, niache vizuri, niache vizuri tajiri yangu, niache vizuri. Huyu hapa ndo kanileta kutoka Dar es Salaam, kanikodishia ndege saizi na nisubiri kule. Bwana, ile ndege nimekaa kwanza, nimerelax, wamenipa chai, wamenipa uji. Kaja binti moja kanifuta jasho, akaniambia relax, angalia mandhari ya Iringa. Nikajua, akazunguka mara tatu hapa, moja, mbili, tatu, akaambia hii ndio Mount Royal, tumezunguka juu hapa. Ah, tajiri yuko vizuri. Niache ndugu yangu, mambo yangu mazuri. Huyu ni bosi wangu, haniachi vivi. Kaja, ah! Tajiri. Umepoa baba, umepoa. Niliwaambieni watoto wenu mwalete hapa. Ah! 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 Mtu wa maana kabisa. Mungu akupe maisha marefu. Unatujali sisi wa Tanzania. Hakuna mwingine unayemjali zaidi yetu. Wewe ungeamua kwenda kuwekeza nje ya nchi, nani angejua? Lakini umewajali wa Tanzania ukasema hapana, natekeleza ilani ya CCM ya Chama cha Mapinduzi, nawekeza nyumbani.
Okay, anyway, naona tumefata video. Huyu anaita Mwijaku. Hii video ni ya Watanzania me ifo tukuwe na jiinspirer na wengine wa ndugu yetu, si tu bako pembeni yetu, si tu si watu wa Est en tout cas, kuna vimwa vitu kabisa Batanzania wataweza kuwa ni modèle kwetu, kwa sababu kuna vimwa vitu ya mingi baisha kuwa na avance kutushinda sisi. Avantage yetu sie nabo tunasema lugha moja, hakuna avantage kama hiyo. Tuko na frontière nabo na tuko kama vile bakuze, kuna vima mila na desturi tunachangia. Okay, objectif ya video yangu nilichukua mo kwanza ile nani mo ya mwisho, angeenda kuinvestir nje ya nchi, nani angejua? Napenda kurappeler viongozi wa kwetu, bandugu yetu, batu benye bako kunyumba. Mukiona mtu wa diaspora anapata ile courage ya kuja kuinvestir kwetu Bubembe, kwetu Baraka, kwetu Mboko, kwetu Makobola, kwetu Wangulubu, kwetu Kazimia, kwetu Sebele, kwetu Fizi, kwetu Katanga, kwetu Nundu, kwetu Lulenge, kwetu Kalunja, kwetu Lweba, huyo mutu mumwombe Mungu, mumwombe ni très tellement courage. Anatoka Australia, anatoka Etats-Unis, anatoka Canada, anatoka Angleterre, anatoka Denmark, anatoka Norvège. Ukiona huyo mtu anachukua mwai zake zote anajisacrifice, anakuja kuinvestir kwetu Bubembe, kwetu kunyumba mu territoire ya Fizi, huyo mtu ni wa kumwombea Mungu sana na kwa kompani na hata viongozi wetu wa serikali. Na mimi naona kwa sasa hivi tuko na chance avec vice gouverneur Jogoo la jiji bwana Jean-Jacques Elakano, naona kulishaanza kuwa changement ya kabambi kweli, autorité ya Baraka banakuwa naenda kupatia sasa diaspora nabo pouvoir ma avantage kwenda kuvaloriser, kuona kweli watoto yetu bako na nia ya kuleta maendeleo kunyumba, na niko na baencourager ba jeunes, hakuna avantage ya kwanza kama vile kuinvestir kwenu, quel que soit matracasserie, machangamoto, madéfis, ma challenge tuko nakutana nayo, kwabo na mutu ni kwabo na mutu tu, kwabo kuinvestir kwabo na mutu kuna maavantage ya mingi sana, unasikia? Donc kweli utaweza sija kukataza usifanyia l'étranger, lakini kwabo na mtu kwanza unaenda kucontribuer ekonomia kwenu, ni kitu kitakuwa pale cha milele, kiko na stabilité, haitakuwa oh, kwanza ni mgeni, kwanza ni utakuwa ukuta kweli quelque soit hata ndugu yako ya familia yako hawata kiprotéger, gouvernement itaweza kukiprotéger, connaissance zako zingine zitaweza kukiprotéger. Donc Nilipenda sana gisi aliencourager yule bwana kweli. Unaona ni presque villa ya mzuri iko Iringa, ni Iringa kweli. Unaona gisi imejengwa sasa. Ungesema angeenda kujenga Kenya wala Zambia wala Burundi wala Congo, ingesaidia ba Tanzania nini? Peut-être aba Tanzania wote abange bénéficier. Na ndio ile tuchukue mfano, ukiona mtu anakuja kujengesha hoteli Mboko, anakuja kujengesha hoteli Baraka, wala projet yote ya maendeleo tu, quelque soit ya ukulima, ya ufugaji, entreprise fulani wala connaissance fulani analeta kwa nyumba, huyo mtu ni mtu kabisa wa kumprotéger, wa kumusifu, wa kusema bwana, kuwa anamwombea Mungu kila wakati, kwa sababu avantage yake haiko yeye peke tu, ni avantage kwanza anaenda kucréer makazi, anaenda kupatia ba mama, bandugu, ba frères makazi pour que zile salaire zenye wako napata zile zisaidie kunourrir zingine familia. Dede anaenda kucréer lien de confiance wala lien ya batoto yake wenye alizala mu diaspora pour que bakwe najua bwana kwetu kwa asili kuko weko, kwa sababu peut-être Mungu ataweza kumchukua leo wala kesho, lakini watoto watakuja kuona hata kuna patrimoine, kuna héritage papa aliacha kwetu ku Kongo, kwetu ku territoire ya Fizi, pale penye papa alishia pale ndio sie tutaanzia sasa. Unakuwa kuta batoto penye balizaliwa kwa avantage yao kwanza, bako na salaire ya mzuri, bako na maconnaissance ya mzuri ya mingi na bako na akili sana. Donc kama ilikuwa hata projet peut-être ya kupanda miti, bataweza kwenda kuinnover na kuwa ya zaidi. Kama itaweza kuwa projet ya hospitali, itaweza kuwa projet ya masomo, projet ya hotel, n'importe quel projet tu mtu wa diaspora analeta kwa nyumba. Kweli haiko na viser kupata intérêt za pesa haraka haraka, lakini yuko nataka bwana acréer ile mizizi, ile lien de confiance. Unajua peut-être kuna ba jeunes yetu, unaweza kuta peut-être alizaliwa Mkambi, alizaliwa Nyarugusu, alizaliwa Kenya, alizaliwa South Africa au même alizaliwa Zambia wala Kampala, lakini akwa kukuja kukuta hata ile yenye niko napata, ile connaissance, zile pesa niko napata mu diaspora, I'm going to invest back home. So kwanza niko na remercier souvent ba jeunes ba États-Unis benye bananipatia confiance juu kupatia ushauri na bako na investir massivement. Kumbe tunawaomba viongozi wetu wa Baraka, wa Bubembe, maire de la ville, ba député, ba autorité locale, muzidi kuprotéger bitu ba vijana wa diaspora benye bako naleta huko, kwa sababu ile nawapatia goût ya kuenvoûter wengine wala ya kuattirer ingine jeunesse yenye peut-être ilikuwa chakuwa déçue na comportement ya kunyumba yenye peut-être haikuwahi kuvivre kule kunyumba, abayui kunyumba mzuri koma kinini kitaweza kwenda kubaattirer bakwe kuinvestir kunyumba. Kumbe na mweye bandugu wetu wako Bubembe, surtout bako kwetu territoire ya Fizi, sio bandugu wetu peut-être bandugu biologique, surtout ba autorité wetu bale benye bako na connaissance ziko avance, bale benye peut-être bako na zimoja opportunité wala ba cadre ya mabureau, muko pale mubapatie ma avantage, muprotéger vitu vyabo, mutumike vizuri kweli. Diaspora iwezi kukatala kulipa tax, kwa sababu ukisema tax ni ADN ya watu wa diaspora. Wanajua bwana Bulaya, kwa kusema Bulaya endelee, haiko ma pétrole, haiko ma diamant, haiko ma coltan, ni tax zenye watu wanacontribuer. Sasa moi je pense que hakuna mtu mwenye toka mu diaspora ataweza kukwepa taxe. Peut-être kile kinakuwa nauzi watu wa diaspora, ile taxe analipa isiende mu mifuko ya watu, ndio kile kinakuwa nauzi watu wa diaspora. Analipa tax yake, anajua italeta maendeleo ya kunyumba, itajengesha mabarabara, itawekesha mai, italetesha courant. So tuna uhakika quel que soit ko vice gouverneur, lakini bwana Jean-Jacques, batoto ya territoire ya Fizi wenye bako mu diaspora we ndio seul espoir kwa sasa hivi mwenye bako naye. Kumbe s'il vous plaît.